Dakika 5, Mr. Speaker, allow me to speak. Mr. Speaker, nataka nishukuru kwanza, leo nimekuwa kotini na nataka nishukuru jaji ambaye amekuwa kotini. Kesi yangu ya kwanza ameitupa nje. So tumeshaona majaji wanafuata sheria. Nataka nishukuru huyo jaji kwa kutupa kesi yangu nje. Sasa ile kitu natafuta simu yangu ndio DCI wamebaki nayo. Kesho mimi naenda DCI mwenyewe kuchukua simu na naenda na waendea juu amekataa kuja kotini, na waendea simu yangu wanipei. Hiyo simu ni ya 30,000. Nataka pia nishukuru kijana ambaye anaitwa Kilemo. That is a very wise. Huyu kijana mimi sijai kutana na yeye, lakini leo Mr. Speaker, nilikuwa nimegwama kidogo mambo ya lawyer na akanishughulikia lawyer akapata majani. So ninaomba vijana kama hao ndo ninafaa tutembee na wao. Kijana anaitwa Kilemo amesaidia hii industry, vijana wengi wamelelewa kupitia huyo Kilemo. Kilemo is very wise, a young. Eh? Eh? Kilemo is very wise young. Kilemo ako na akili na tunaomba, ama mimi kama Nuru Okanga naomba Kilemo kwa hii government ya baba na Ruto, muangalie huyu kijana Kilemo, mumpee PS moja, kwa sababu huyu kijana kama ananionanga tu kwa social media nikiongea, but leo ameperform, yeye ndiye amechangia hata kesi ikawekwa nje.
Nakupea love.
So bwana onge na anyaka tululu.
Wewe bado uko na Katulu Nairobi. Na Mbadi ndiye na ni Mjaluo.
So nasema hivi Mr. Speaker, nikimalizia for 5 minutes umenipea, naomba Kilemo government impee PS moja kwa sababu yeye ni kijana ambaye ako rika moja na Gen Z, na Gen Z anataka watu wa kuongea na kutenda. So Kilemo, mimi nataka nikushukuru kwa hii bunge la mwananchi ya Jacaranda, ile kitu umenifanyia hata mama yangu hawezi nifanyia. Ile kitu umenifanyia hata baba yangu angekuwa hai hawezi nifanyia.
Ah, nani?
Ile kitu Kilemo amenifanyia hata bibi yangu hawezi nifanyia. So Kilemo, mimi naomba kwa niaba ya hii serikali ambayo mimi niko upinzani na kuna wale wameingia, washirikiane wakupee PS moja. Hadi mwisho, Mr. Speaker, leo baba ameongea, na unajua baba ni mjanja, hawezi sema ni direct ati ya kwamba nyinyi endeni mfanye kazi. Ametumia mavumbo. So watu wengine wanasema ati baba amekataa. Hapana, baba ni mzee ambaye ameona mbele. Wale walichaguliwa wakina Ali Hassan Joho, pigeni kazi. Oparanya, pigeni kazi. Yule Mbadi. Sasa saa hii Wajaluo ndio wako na pesa.
Ai!
Hatutaki kuona Mjaluo Jacaranda anavaa tukutuku.
Na tuktuk.
Wajaluo wote wavae smart, kwa sababu siku moja ono Omosh wenye anakaa siku moja tu amevaa Azimio na hii sikuwa tu moja.
Siku moja tu, siku moja tu, siku moja. Siku moja tu. Siku moja tu. Ai! Oh, jini.
Wewe usikue kama ng'ombe na wewe vae nguo moja kutoka Januari mpaka Januari. So Mr. Speaker, mimi nitashukuru wakina Joho, nyinyi pigeni kazi, lakini Kilemo, thank you very much for doing a good job. Thank you na nimeenda.
Weka hiyo iPhone.
Oh, si uko namba 3.
Ama unataka nikuwe namba gani?
Sawa.